Kusema na watoto wangu, na ninaanza kusema tukijikumbusha nini maana ya kijana, nini maana ya ujana, ili tukikumbuka vizuri, basi kila mtu atajitambua hapo alipo. Kijana, ujana ni historia ya binadamu katika maisha, historia inayojengwa na umri wa binadamu anapozaliwa tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo watu wengi na wadau wengi wamejitahidi kwa ajili kadri wanavyoishi na mazingira yao kumjaribu kumdefine huyu kijana ni nani. Lakini ukiwajumlisha wote hao tunazungumzia kati ya miaka 14 mpaka miaka 45. Ndio kundi ambalo tunalizungumzia. Awe wa kike awe wa kiume, kundi hili tunawaita hawa ni vijana. Nini sifa ya kundi hili la vijana hawa? Sifa ya kwanza, vijana hawa wana nguvu. Kwa hiyo wanajulikana kama nguvu kazi ya taifa na jamii. Hawa ni walinzi wa taifa lao. Lakini vijana hawa ndio chachu ya mabadiliko. Ukiangalia duniani kote, mabadiliko yoyote, yawe ya kisiasa, yawe ya kiuchumi, yawe ya kijamii, yanashikwa na vijana. Sisi umri ulioenda tunasubiri tu siku imefika nirejee kwa Mola wangu, sina chochote cha kupoteza sasa hivi. Lakini kijana anawaza leo, anawaza na kesho. Lakini mtu mzima anawaza kesho tu, na kesho hiyo mara nyingi atarejea vipi kwa Mola wake? Kwa hiyo nyinyi vijana lazima mtambue nyinyi ni walinzi wa taifa hili. Nyinyi ni tunu ya taifa, nyinyi ni nguvu kazi ya taifa. Ukishatambua hayo mambo matatu au manne, basi mtu yoyote wakati wowote atakapojaribu kukutoa kwenye mstari, lazima utarudi kwenye mstari. Lakini katika umri huu, ni wenyewe mashahidi, ni umri ambao una mambo mengi sana. Na hayo mambo mengi sio kwa bahati mbaya, ndio maana mkaitwa vijana. Ni umri huu unatakiwa usome, uongo kweli? Umri huu unatakiwa ujenge mahusiano ya familia, uongo kweli? Umri huu unatakiwa uijenge familia yako na nyumba yako na maisha yako na gari lako, uongo kweli? Umri huu unatakiwa uwe kiongozi katika taifa hili, uongo kweli? Kwa hiyo ujana una mambo mengi. Ujana una mambo. Sasa unapokuwa na mambo mengi, kama hujajipanga vizuri, mengine yatakuporochoka. Ni sawa na mama aliyebeba kikapu, ndani kina embe, kina mchicha, kina boga, sijui kina bamia, kina nyanya chungu. Kama hakupanga vizuri kulingana na maumbo ya hayo mazao, mengine yatazidi kudondoka kadri anavyotembea. Lakini akijitambua akapanga vizuri, vyote vitakaa kwenye kikapu, atatembea, atapanda milima, atashuka mabonde, lakini atafika nyumbani, machungwa yapo, maepo yapo, nyanya chungu zipo, maboga yapo, bamia zipo. Vijana oye! Kwa hiyo na nyinyi ni kikapu ambacho ndani yake kuna vitu vingi. Sasa ndiyo maana wazazi wanaanza kuwapanga vizuri kwenye kile kikapu, kwa maana anakuzaa, anakulea vizuri, muda wa shule ukifika anakupeleka shuleni. Unapoanza kwenda shuleni unapangwa, unakutana na walimu mbalimbali wenye kaliba mbalimbali, uzoefu mbalimbali, wanazidi kukupanga ili ukae vizuri kwenye kile kikapu. Lakini unapomaliza shule unakutana na dunia na yenyewe inakupanga ili utoshe na kukaa vizuri kwenye kikapu. Kwa hiyo kubwa, kijana ni usikivu, kijana ni utii, kijana ni kucha Mungu, kijana ni uzalendo, kijana ni heshima. Ukishakumbatia hayo mambo unaweza ukawa yoyote katika hii dunia, yoyote yule. Lakini ukikosa heshima, ukakosa utulivu, Ukakosa uzalendo, hata upige kelele vipi, ndoto haitatimia. Ndoto yako haitatimia kwa sababu utakuwa umejitengenezea chuki, umejitengenezea hasira, umejitengenezea kukataliwa. Watu wakikuona wanakuona mtu wa hovyo, hawawezi kukusaidia kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo vijana ni pamoja na networking. Lazima utengeneze mtandao wa watu wazuri, mtandao wa jamii nzuri, mtandao wa siasa nzuri, mtandao wa uchumi mzuri. Ukiingia kwenye mtandao wa siasa mbovu, utakuwa wa hovyo. Ukienda kwenye uchumi wa ovyo, unataka utajiri wa haraka haraka, ukaanza kuuza dawa za kulevya, tutakupeleka gerezani. Ukienda ukahaba, ukimwi utakuondoa. Kwa hiyo kijana, lazima uwe na nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu, mambo yote yanakuwa yanateleza tu. Hata ukiwa yatima leo, utapata baba na mama wa kukulea.